Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi, kwa ajili ya uhai huu, lakini kwa ajili ya kupata nafasi kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu ni wachache sana ambao wanaweza kupata nafasi ya kusimama mahali hapa patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Basi nami ni kama niseme tu, nikisema nitakuwa nahubiri nakuwa muongo, lakini pia nikisema kama nakuwa nafundisha, sidhani kama mimi nastahili kuwafundisha chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Roho kile ambacho natamani kiwafikie basi kitawafikia. Katika siku ya leo kuna kichwa kinachosema nini matarajio ya Mungu kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini matarajio ya Mungu kwa vijana? Kwa hiyo kama mtu utakuwa unaandika hapo, unaweza kuandika nini matarajio ya Mungu kwa vijana. Vipeji vyangu vitajaribu nikimbizane navyo ili dakika 20 zile nizitumie vizuri. Utulivu unatokana na neno tua, inaenda tulia, alafu utulivu ambayo inakuwa ni nomino kwa wale wasomi. Sasa kutulia tunasema ni hali ya kuwa shwari, kuna mawimbi, hakuna misukosuko, shwari. Tukiwa barabarani tukisema dereva ametulia, na maana kwamba hakuna misukosuko, hakuna nini, tumetulia. Nyumbani tukisema pametulia, hakuna vurugu, hakuna fujo, hakuna nini. Kanisani nako pametulia kwa sababu shetani hayupo hapo, kashaondoka siku nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla sijaeleza kile ambacho nataka niseme, nipende kusema kitu kimoja. Ni ngumu sana kwenda kumfikia mtu mlevi au mvuta bangi, ni ngumu sana kumwendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nasoma tulikuwa tuna kikundi kimoja kinaitwa Young Life. Bwana Yesu asifiwe sana. Young Life ilikuwa ni mfumo wa kuwaleta vijana kwa Yesu, lakini kwa kuanza na mambo wanayoyapenda wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kwenda mitaani, tunaokota vijana walioshindikana, tunawaleta kwa Yesu. Lakini hatuwezi kuwaleta kwa Yesu uende kwa kijana unamwambia Bwana Yesu asifiwe, hawezi kukuelewa. Kwa tunaanza kwenye mambo wanayoyapenda wao kwanza kule. Tulikuwa tunaweka kambi, kambi ile inagharamiwa, kijana anakuja pale anakula bure, analala bure wiki nzima. Tunaanza kwenye mambo anayoyapenda, kwamba kijana kama ni mwimbaji, kama ni mwigizaji, mcheza bongo flava, tunaanza naye huko, bwana tupe bongo flava zako njoo chane hapo. Tunaenda nao siku ya kwanza, wanafurahi, siku ya pili, siku ya tatu wanafurahi, yale mambo wanayoyapenda. Lakini inapofikia sasa siku ile ya mwisho, tunaambia jamani, Mungu ambao kawapa yale yote mnayoyapenda, haya mnatuona sisi tunapenda na kule tukimuonyesha kwamba tunacheza na nyinyi. Sasa sisi huko tuko kwa huyu jamaa mmoja mbabe sana, huyu anaitwa Yesu. Tunawahamisha sasa kutoka kwenye ile hali yao waliokuwa nayo, tunawaingiza huko kwa Yesu. Kwa sasa pale ndipo tunapokuja kudumbukiza neno la Mungu pale, mambo yanakuwa hivi. Kama tulikuwa na vijana tumekusanya 500, unaona labda vijana 100 wanaokoka maisha, wanamkabidhi Yesu maisha yao siku hiyo hiyo, au wengine 100 taratibu, na tunaweka namna ya ufuatiliaji. Kwa kambi zile tukishafanya kwa mwaka, tayari tunakuta Mungu si mwema, katika 200 kama waliokoka 100, tunajua kwa hapo wanaokoka kwa mihemko, lakini 50 tutapata tu watu ambao ni strong. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni namna ambayo kuweza kumleta mtu ambaye si, yani kumuita mtu leo katika ulimwengu wa giza huko, ukianza naye kama gizani alafu baadaye unakuja unamleta nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuingie kwenye somo letu, tunaangalia kile ambacho basi Roho amependa watu kifikie. Mstari wetu ambao ulikuwa kutuongoza ulikuwa unatoka katika Yeremia, lakini basi mimi nipende kusimamia mstari ule wa Yohana wa kwanza sura ya pili 14. Yohana wa kwanza sura ya pili 14. Wakati mnatafuta hiyo, nipende kusema maana ya kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anaweza kuwa na maana yake kuhusu kijana ni nani. Lakini kijana kwa mujibu wa katiba za nchi mbalimbali na kimataifa kwa ujumla, tunasema ni mtu yeyote mwenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 45. Ni kwa mujibu wa data za kimataifa. Lakini wapo wanaosema kijana ni kuanzia miaka 14 mpaka miaka hiyo, ila mimi naomba nikalie hapo kwamba kijana ni 18 mpaka 45. Huo ndio mstari wangu ambao nitakuwa nasimamia, lakini kwingine nitakuwa naenda mistari mingine, ila nitakuwa narudi hapa. Anasema kwamba nimewaandikia nyinyi vijana kwa kuwa mnayo nguvu, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu ana mtazamo binafsi kwa kila kundi lililoko katika kanisa. Katika kanisa kuna wakina mama, watoto, kuna wakina baba na vijana. Kila kundi Mungu ana makusudi nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila kundi lina sehemu yake katika kanisa. Watoto wana sehemu yao wakiwa kama ni kanisa linaloandaliwa kuja kesho.
Wazee wanakuwa na sehemu yao kwamba wao wanakuwa ni washauri wa kanisa ambao tayari walishakuwa wameshalianzisha. Lakini vijana wanakuwa ndio wenye kanisa kwa sababu ndio wameshafika umri ule wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikumbuka bila shaka hata Yesu alianza kazi akiwa ni kijana. Kwa miaka 30 mpaka 33 alifanya kazi, alikuwa ni kijana. Kwa bila shaka, kwa nini Mungu hakumpa Yesu aanze kazi akiwa ni miaka 15 au 10? Alianza kijana kwa sababu anaamini kwamba kijana anazo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo katika kundi hili la vijana, Mungu anatamani kuona vijana hawa wakiwa na nguvu za kumtafuta yeye katika kila namna. Kijana anategemewa katika ngazi zote. Kijana anategemewa katika ngazi ya kanisa, kijana anategemewa katika ngazi ya familia, kijana anategemewa katika ngazi ya taifa. Katika familia, wazazi hujivunia wanapokuwa na vijana. Kama kuna kijana pale nyumbani, anaweza akamtuma kanichotee maji, kijana kafanye hiki, kijana kafanye hiki. Lakini kama hakuna kijana, unakuta mtu huyo anapata shida. Lakini pia hata wazee wanapokuwa na vijana wao kwamba amemsomesha kijana wake na nini, anajivunia matunda anapomuona kwamba anafanikiwa na mimi na yeye pia anafanikiwa. Lakini katika kanisa, kijana ni wa muhimu kwa sababu vijana ndio nguzo ambayo inaendesha kanisa. Ni kanisa likiumba, vijana wakiumba na kanisa nalo limeumba. Kwa sababu wazee wanakuwa washauri. Sasa watashauri nini? Maana wao washatumika umri wao ule waliokuwa vijana wakiwa na nguvu. Sasa wameshakuwa umri ambao ndio waangalie kanisa linaloendelea walishauri. Lakini watoto nao wanakuwa hawana neno kwa sababu wao tayari wanakuwa wanasogelea kwa vijana. Kwa mimi kuna matarajio ambayo nimeainisha hapa ambayo Mungu anategemea kutoka kwa vijana. Yako kama 7 kama 8 hivi. Kwa mtazamo wangu, ninaamini pia nao yanaweza kukusaidia. Tarajio la kwanza ambalo Mungu anategemea kutoka kwa kijana kwamba vijana wauteke ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni tarajio la kwanza la Mungu kwa vijana, wauteke ufalme wake. Hapa mtakuwa mnanisamea, hapa nitaenda haraka, kwa hiyo nitasoma kutokana na jinsi nilivyoweka ili tuweze kuendana na ule muda wetu. Katika Mathayo 11:12, Mathayo sura ya 11:12, utakuwa na noti hapo. Mathayo 11:12 nitasoma tu mwenyewe. Nasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Biblia inapozungumzia ufalme inazungumzia juu ya utawala wa Mungu. Inapoeleza habari za ufalme inaeleza juu ya utawala wa Mungu. Kwa hiyo anasema tangu enzi zile za Yohana Mbatizaji mpaka sasa hivi ufalme wa Mungu haupatikani kizembe. Sio mtu tunaenda kizembe kizembe. Inawezekana hapo nyuma watu walikuwa wanaenda kwa ofa. Lakini tangu Yohana Mbatizaji mpaka kizazi hiki ufalme wa mbinguni haupatikani kwa fair play. Ni lazima ukazane ndipo uweze kupata huo ufalme wa mbinguni. Kwamba kama utakuwa unayumba hauwezi kufikia ngo. Yaani hakuna alama zile, kuna best rules kwamba tutakuwa tunakupa hii fair play, hamna. Anaye fight mpaka mwisho ndo ambaye atakuwa anashinda. Hivyo ni matarajio ya Mungu kwamba popote pale walipo vijana, basi watatengeneza mazingira ya Mungu kutawala katika maeneo walipo, ili ikiwa ni darasani, chuoni, kazini, kanisani au maeneo mengine. Katika hiyo ya kuteka ufalme wa mbinguni, kwamba vijana wao ni wawakilishi, kwa sababu kuteka kitu ni kukichukua kutoka kwenye mikono ya mtu mwingine. Sasa Mungu anaamini kwamba vijana hawa popote atakapokuwa kijana, iwe ni chuoni, iwe ni shuleni, wapi, darasani, wapi, hapo Mungu atakuwa amejitwalia sifa na utukufu, kwa sababu yupo kijana. Kijana ana nguvu hata za mwili pia, ana nguvu za aina zote kwa ajili ya kuteka ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kabisa cha msingi kwamba Mungu anategemea vijana waweze kuteka ufalme wake. Yaani Mungu aweze kutawala kirahisi. Wao ndio makomando wa kusafisha njia ili Mungu aweze kutawala kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pili, andika hapo. Matarajio ya pili. Tarajio la pili anasema vijana warejeshe urithi na mali za wana wa Mungu zilizotekwa. Ni kama zimeenda kwa series fulani. Kwamba ukishateka tunategemea uchukue walichonacho maadui zako. Hata jeshi najua ndio principle yake. Kwamba mkishateka lazima wale maadui zenu kama silaha